Hello, habari zenu na karibuni tena kwenye channel yenu nayopenda Swahili Naptural. I know imekuwa kipindi kirefu kidogo toka nimekuja na video ambayo naonyesha jinsi ninavyohudumia nywele zangu, lakini mambo ni mengi, muda ni mchache. Anyway, so video ya leo nataka tu kuonyesha very quickly kipindi ambacho niliamua kufanya hizi marleytwists ambazo nilizifanya kwenye salon yangu of course. So kama unataka unaweza kutembelea page yetu Instagram, utaona bei and everything, lakini ni protective style nzuri kweli, na kama unavyoona zinaonekana kama vile nywele zangu. Yani technique tunayotumia huoni kabisa mwanzo wa twist wala mwisho wake, so to speak. So, hii nilizipenda kweli hizi twists na nilikaa nazo muda wa kunitosha, lakini sio wa kutosha sana. Anyway, so leo nataka tu kuonyesha jinsi ambavyo nazihudumia katikati ya wiki, hasa pale ninaposikia ngozi yangu imekuwa kavu kidogo. Na mnakumbuka kwamba hata ukiwa na protective style bado ni muhimu sana kutunza nywele zako na kuhakikisha kwamba unazipa unyevu wa kutosha. Nimefanya hii video sitaka kuipeleka haraka, nitaka muone in real time jinsi ninavyozihudumia nywele zangu. So nilianza kwanza kupulizia maji tu kwenye ngozi ya kichwa, na yani that feeling unajisikia vizuri kwenye ngozi. Yani kama ule ubaridi wa maji unakuwa unakurefresh ngozi yako. So napulizia maji na kumassage kwenye ngozi yangu vizuri kuhakikisha kwamba inapata hydration. Kumbukeni huwa tunaongelea lock method kwenye kuzipa nywele unyevu. Ngozi haina tofauti. So nikishapulizia maji nachukua serum yangu. Hii serum nimeishare hivi karibuni, au video iliyopita naweza kusema, ambapo niliintroduce bidhaa zangu, na ni video ambayo pia kuna giveaway. Sina uhakika kama by now ninapopost hii video giveaway itakuwa imefungwa, mshindi akawa amepatikana, lakini kama bado basi una nafasi bado, kwa sababu nadhani tarehe 3 kama sikosei ndio tunatangaza mshindi. Anyway, kwa hiyo napaka serum yangu kwenye ngozi. Hii ni serum ambayo inasaidia kukuza nywele zako. Ilinisaidia sana kipindi corona ilipoanza mwaka 2020, nywele zangu zilinyonyoka kutokana na stress, lakini hii serum ilinisaidia na niligundua, kwa sababu ilibidi niingie mtandaoni kutafuta ingredients ambazo naweza kuzipata nyumbani zinazoweza kusaidia kuzuia, kwanza kustopisha nywele zangu kunyonyoka na pia kuotesha nywele kule ambako kumenyonyoka. Nilisononeka sana kwa kweli hicho kitu kilivyonitokea. So hata sasa hivi nimekuwa nikishare kwenye Instagram account yangu personal jinsi ambavyo nywele zangu zinaonekana. Unaona kabisa tofauti, huku chini kwenye mizizi kumejaa, na hii serum pamoja na vitu vingine ninavyotumia ambavyo vimenisaidia kurudisha afya ya nywele zangu na kuzikuza. Kwa hiyo huku chini kwenye ncha unaona kama vile kuko kwembamba zaidi, sio kwamba hazina afya, lakini nywele zangu ni chache chini. So nazikuza taratibu, sitokata. Kuna mtu aliniuliza swali akaniambia kwa nini usikate? Sitokata kwa kweli, sitakata nywele zangu kwa sababu sio kwamba hazina afya, ni kwamba tu ni chache kwa chini, but mpaka zikue urefu fulani maybe nitakuja kupunguza, lakini sio sasa hivi. Kwa hiyo na nikishapaka serum yangu nayasugua na massage vizuri kwenye ngozi. Guys, unapopaka products za ngozi, kumassage kwenye ngozi ni muhimu kwa sababu unazisaidia kuingia, kupenyeza kwenye vinyweleo na kwenda kurutubisha. Lakini ukiacha hivyo, pia kumassage ngozi yako ya kichwa kunachangamsha mishipa ya damu, kunafanya damu ikimbie kuja kwenye vinyweleo vyako, na damu inapokuja inaleta virutubisho. So ni muhimu kufanya scalp massages. Unapomassage ngozi yako ya kichwa unasaidia vinyweleo vyako kukuza nywele. Hiyo process ni muhimu sana. Kwa hiyo saa nyingine unaweza ukawa unapaka haya mafuta, unapaka tu alafu unaacha, lakini ile kumassage ndio inasaidia kuabsorb, kwa sababu pia ukipaka ukaacha tu inaweza kuteleza tu kwenye nywele yakashuka chini. So baada ya kumaliza na kuridhika, kwa sababu nilikuwa nimesuka, unaona kama vile nimepaka mengi kidogo, lakini kwa sababu ya hizo extensions nilikuwa naona kama mafuta yanafyonzwa mengi, lakini baadaye nilikuja kugundua ni mimi tu mwenyewe because yalinichuruzika. So hauhitaji kupaka mengi sana, matone tu machache yatakusaidia, yanatosha, especially kwa sababu hii serum unaweza kuitumia kila baada ya siku 3, I mean kila baada ya siku 2 au kila baada ya siku moja, inategemea na wewe na ngozi yako ikoje. So nilipomaliza hapo nika brush tu kidogo pembeni kwenye edges kwa sababu nilikuwa nataka kuzifunga juu nywele zangu. So as you can see, yani hizi twists, yani nataka kusuka tena, afu mali zenyewe naona zinapotea, watu wamezishtukia. Uzuri wa hizi nywele unaweza kuzitumia, yani nilipofumua hapo nilizitumia tena mpaka kuna siku mteja alikuja akawa anataka kweli kusuka na mali zimepotea, ikabidi kwa sababu huwa nikishafumua naziosha alafu naziacha mpaka nitakapotaka kusuka tena. Kwa ikabidi tumsokotee nywele zangu, so mimi nina kazi ya kutafuta mali twists nyingine tena. But yeah, unaweza kuzitumia tena na tena na tena mpaka tu mwenyewe labda uchoke, lakini hazichakai, ni nzuri kweli kweli. Kwa hiyo baada ya hapo nikazifunga na maisha yakaendelea, lakini ni protective style nzuri mno. Mimi hapo labda nina miaka kama 4 au 5 sijasuka extensions zozote, hakuna mtu amenigusa kichwa changu. Lakini hii style toka siku ya kwanza sikusikia kuvutwa kokote, ngozi yangu ya kichwa ilikuwa free kabisa, kama vile nimesokota tu twist mwenyewe. So karibu follow account yangu, account zangu zote Instagram, ya products, ya salon na ya kwangu mwenyewe, ambapo nitakuwa na share zaidi safari yangu ya kukuza nywele zangu, na nimeanza growth challenge ya kwangu mwenyewe. This time sitaki kufanya any challenge ya kualika watu, unaweza ukanifollow tu, nitakuwa na share kila kitu nitakachokuwa nafanya na kila product nitakayotumia. Anyway guys, nimeongea vya kutosha. Please remember ku like hii video. Naomba usubscribe kama hujasubscribe, huwa nasahau kuambia, lakini guys, unapo like videos kama hizi video zetu tunazopost inasaidia YouTube kuirecommend kwa watu wengi zaidi. Kwa hiyo inawaambia watu wengine waitizame. So please, yani kabla hujaanza kuangalia video, like kwanza, alafu unaendelea. Tayari unanipenda. Okay guys, until next time, asanteni and bye.